Nataka kuongea na mkubwa wetu wa kaunti anaitwa Governor Martin Nyaga Wambora na mwingine anaitwa Lenny Kivuti, kwa sababu hao ndio tuliona wamepewa kazi ya kuongoza mambo ya BBI Mount Kenya Region, na Wambora aongoze Embu County. Ningependa kuzungumza na wao niwaambie hivi, BBI ina propose ya kwamba Embu County itapewa one extra constituency, na sisi watu wa Mbeere South ni sisi namba 2 kwa wingi after Manyatta constituency. Sisi tuko watu 163,000 people. Runyenjes constituency ambapo ndipo governor anasema constituency ipeanwe ati iitwe Gaturi wako 155,000, na sub county ya Mbeere South ni nusu ya Embu County in terms of landmass. Tunataka kusema hivi leo, nimumbitukize, tunataka kusema hivi leo, tungemuuliza Governor Wambora kwa sababu watoto wote wa Embu ni wako, na unajua ya kwamba Mbeere South ni kubwa, iko na shida mingi na iko na watu wengi kuliko Runyenjes constituency. Tafadhali wacha watoto wote watoshane. Sisi watu wa Mbeere South tunasema ni haki yetu kupata constituency mpya kupitia hii BBI inakuja. Na tunaomba, na hii sasa sio kuomba, tunauliza kwa heshima kwa sababu ni haki yetu. Hiyo constituency extra ambayo inakuwa proposed na BBI, kwa sababu BBI tutapitisha, tunajua uzuri wake, hiyo extra constituency iletwe Mbeere South. Na hasa hasa sisi watu wa Makima na Mwea tumeumia kwa njia nyingi. Tunataka sisi wenyewe na tunataka kuomba serikali kwa heshima kubwa. Sisi tuko na matatizo mengi, tumepata shida political and economic marginalization, na sasa ni wakati wetu wa kupata haki yetu. Hiyo constituency mpya kwa heshima zote iletwe hapa Makima na Mwea in Mbeere South constituency. Mnakubali hayo? Mnakubali hayo? Ama hayo ni mambo yangu? Hayo ni mambo yetu. Na kwa sababu rais wetu anatusikiza na sisi tumekubali ya kwamba tumeona mpango wa BBI ni wa kuleta amani Kenya, ni wa kuletea mwananchi pesa mashinani aweze kupata maendeleo. Na sisi tungeomba tafadhali justice ama haki itendwe, kwa sababu in Embu County hiyo extra constituency wale watu wanahitaji zaidi ni sisi watu wa Mbeere South. Na kwa sababu Gavana Wambora tunakupenda, tunajua ya kwamba Runyenjes ni nyumbani kwako na ungependa pia kurudisha mambo hii. Makima yangu, Makima Ward, kwa in terms of landmass ni kubwa kuliko Runyenjes constituency yenyewe. Tungekuuliza kwa heshima Gavana Wambora, uulize rais, uulize National Assembly na IEBC. Unajua kuna mtoto wako anaitwa Mbeere South na anahitaji zaidi hiyo extra constituency, tafadhali alete hiyo constituency hapa kwetu.